Fitness.
Ibra, ushindi wa KO katika raundi za mwisho, niambie unajisikiaje na ulimtayarishaje kwa ajili ya hiyo KO?
Huyu nilikuwa nataka nimpige toka raundi ya kwanza, lakini nikaforce, nikaona imeshindikana. Nikaamua kumwacha, kabidi nitumie mchezo ambao nilifundishwa na master wangu Kinyogoli pamoja na timu yangu pamoja na Captain Jugugwa, timu nzima ya Master Kinyogoli. Kwa hiyo nilikuwa nampiga kitekniki, nilikuwa namwangalia ili mradi aingie kwenye 18. Lakini namshukuru Mungu mitego nilikuwa naitega ikanasa kweli, lakini nitajaribu kuforce kama raundi tatu nikaona mgumu. Nilikuwa watu pia Mexico, yes Mexico, mwenyewe nishatrain kwa Mexico sana sana. Kwa hiyo najua akili yao ni nini. Kwa hiyo raundi yao ya kwanza na pili zinakwenda kwa nampiga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kanibariki, raundi ya 9 kakukaingia kwenye 18 kwa taka mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi. Na ugumu wake wanasema kama ulivyosema Mexico wagumu, wabishi, wanapenda kucheza karibu. Ulitumia jab yako na 1-2 kumweka mbali. Nieleze kidogo.
Ya ni jambo Mexico ni wagumu, na bila kujitumia jebu nisingempiga. Kwa sababu jebu ilikuwa nampoteza malengo yake, jipanga nampoteza. Na yeye ni mtu wa kuforce kuingia ndani. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimemcontrol fresh kwa sababu mazoezi niliyo train imekuwa vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi. Ulikuwa muda kidogo kutoka umeingia ulingoni. Ulijisikiaje leo baada ya kurudi ulingoni na mategemeo yako ni yapi?
Kwanza nimewashukuru pia Azam TV, na pia nimewashukuru pia Mo Boxing kwa kuniandalia pia Just Fit kwa kuniandalia pambano zuri kama hilo ambalo la kimataifa ambalo nilikuwa naomba siku zote. Hapa ni leteni mzungu, nishapiga kuchoka kupiga Waswahili. Lakini naona Mwenyezi Mungu asikia kilio changu na nimeshinda fresh na tunaendelea mbele, haturudi nyuma, tunasonga mbele sasa hivi.
Sasa umeshaonja maboksa wa nje, ushaonja level za kimataifa. Unataka nini sasa? Mwaka 2000 unamaliza mwaka huu, mwaka ujao ni wako, unasemaje?
Napenda kwanza kuomba uhai, Mwenyezi Mungu atuzidishie uhai mpaka mwaka ujao ufike, na siku zote tunafanya kazi. Sio kama sisi mabondia, zetu ni kupigana. Kwa hiyo sisi ukileta kazi tunafanya, kwa sababu ndio kazi tuliojichagulia kufanya. Kwa hiyo sisi mazoezi ni kama shule. Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vitavyokuja mbele tutavipokea jinsi vinavyokuja.
Tukiongea kuhusu event nzima kwa ujumla, Mo Boxing ameingia kwenye boxing, alikuwa kwenye mambo mengine lakini sasa kwenye boxing. Unasemaje kuhusu pambano zima, matarisho, walivyokuheshimu vipi, wamekutreat vipi, ilikuwaje?
Nashukuru kwamba Mo Boxing wameniona mimi kwamba naweza nikafight kwenye pambano nikafungua mimi, na mimi sijawatendea unyonge au sijawatendea ndivyo sivyo. Nimeamua kuwafungulia Mo Boxing kwa KO kali. Kwa hiyo nimewakaribisha vizuri na wametupokea mabondia vizuri. Tunachoendelea kwamba tuendelee kucheza mabondia wa Bongo, tuendelee wa Tanzania na nchi tofauti, tuendelee kupambana zaidi na zaidi ili mradi tukumuona tusimkatishe Mo Boxing, tusimkatishe tamaa. Kwa hiyo namshukuru sana. Nashukuru pia wote waliodhamini KCB Bank, Just Fit, Azam TV na vyombo vya habari vyote, nashukuru Tanzania nzima na kwa ujumla.
Watanzania unawaambiaje wapenzi wa boxing wa ndondi?
Naambia Tanzania wapewe kuniombea dua mtoto wao, mjukuu wao, mdogo wao, kaka yao kwamba niendelee kufanya vizuri kama siku zote wanavyoniombea, kama walivyoniombea pambano hili. Waendelee, wasikate tamaa, na mimi nitazidi kuwalizisha na kuwafanyia wanachokitaka.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Mwalimu, hebu tuambie kidogo mechi ulionaje, umemtayarisha vipi? Alikuwa nje ya ulingo kwa muda sasa. Hebu tuambie ulionaje?
Mechi kwanza ilikuwa ngumu, umeona, mechi imekuwa ngumu sana, umeona, kwa sababu wa Mexico ni wagumu sana, umeona, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu jinsi maelekezo ambayo tulikuwa tunampa ameyafuata na mpaka tumeweza kupata ushindi.
Sawa.
Yeah.
Aliongea kuhusu mitego alikuwa anaiweka. Ni mitego gani hiyo?
Yule alikuwa anaweka mitego sana, alikuwa anataka yani yeye kwamba ni apige right hook au hapakati, ambapo yani huyu kwamba amnyong'onyeze ili aweze kuimaliza ile game kwa knockout. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambapo tulikuwa tunamwambia kwamba mitego yake, katika mitego yake usiingie, cheza sana na jab. Unaona jab wewe ndio ufunguaji wa kupiga right au kupiga pakati, ni kitu ambacho ni jab. Jab tulikuwa tunapiga jab ambayo jab ya kustopisha. Kwa hiyo kwa anapiga jab ya kustopisha is kwamba kwa sababu yule anakuwa anakuja. Sasa mtu anayekuja bila anapigwa jab ya kustopisha. Katika jab ya kustopisha tumefanikiwa, tumeweza kumpiga na vile vile aje mwingine ndio tutampiga tu.
Sawa. Sasa viwango vya Ibra vimeshaanza kuwa vya kimataifa sasa. Huyu Mexico alikuwa ni bingwa wa zamani huko. Unasemaje, umeridhika vipi na kiwango na mwakani mnataka mechi kama hizi za nje? Uko tayari?
Ya, sisi tuko tayari kwa mechi ambayo ya nje aina yoyote ile. Sisi tuko tayari, tutacheza mechi aina yoyote. Ibra atacheza na tutamweka vizuri kabisa. Yaani hawezi kuiangusha Tanzania, na Tanzania iko juu na tazidi kuwa juu. Ibrahim Class hatari, Ibrahim Class moto wa kuotea mbali, hatari.
Asante, asante mwalimu.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.